Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervasi, nipo na Simba Kabila Msukuma, mfalme wa falme, Mungu chini ya jua, mtawala wa agano la saba, ambapo siku ya leo tutakwenda kuangazia ngwe ya pili ya maombi ambayo inatarajiwa kuanza leo usiku, ambapo maombi hayo Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, alitujuza yawezekana yakaenda paka mwezi wa sita, ambapo baada ya maombi sadaka itapata kutolewa ambayo itakuwa ni sadaka ya ukombozi wa dunia. Lakini kabla sijakwenda kumuuliza kuhusiana na habari za maombi ambayo yanaendelea, nimuulize kwanza swali moja. Utukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina.
Mfalme Zumaridi, mara kadhaa nimekuwa nikikushuhudia unapokuwa unaingia kanisani, watu wanakuwa wakishikwa na nguvu, na ile nguvu inakuwa inaashiria kabisa wanavutwa kuelekea kwako. Kwa mfano siku ya jana watu wametoka kwenye viti vyao wakiwa wanakufuata wewe ulipo. Hasa nikawa natamani dunia tujue kuna nguvu wewe unaisikia ikiwavuta watu au inakuwaje?
Hapana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa haya mambo ndugu mtangazaji yanafanyika katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa macho, damu na nyama.
Ndio.
Kwa mimi ninapokuwa natembea hivi, nakuwa nipo tu kimwili. Unaona? Kinachofanyika pale ni ile nguvu ambayo ipo ndani yangu katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Unaona, sio kimwili. Kwa kama ningeisikia natoka basi ipo kimwili. Umeona?
Okay.
Na unaona maana kitu kikisikia kabisa kimwili kama kimetoka, ujue basi uko basi ile nguvu ipo katika ulimwengu wa macho, damu na nyama. Lakini ile nguvu inakuwa rohoni. Kwa katika mwili hivi sijisikii chochote, na mimi naona natembea tu kawaida. Na mimi nashangaa mbona tunabinuka? Yaani natembea tu kawaida. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinatoka ndani yangu vinawafuata. Na vinayemfuata na yule anayevisikia mpaka anaanguka ni yule ambaye yupo katika ulimwengu wa roho, naye pia anamsihi Mungu ndani ya roho yake. Baba niguse. Niguse usinipite. Anapopita mtumishi wako Mfalme Zumaridi, Baba naomba unipe kitu. Naomba niguse. Kwa yule aliyopo katika ulimwengu wa roho anamsihi Mungu ndani ya roho yake, ndio anasikia kile kitu. Ndio kuna kitu ambacho kinaingia kinatoka kwangu kinaenda kwake. Yaani panakuwa na connection ya kiroho. Mtu ambaye ndani yake ametulia tu hasemi chochote au labda ana mawazo yake ya nyumbani, labda amekwazwa na mume wake, au labda familia, labda usiku wa jana. Hivi labda mtu akiwa anawaza vitu vingi tofauti na eneo lile, hawezi akasikia ile nguvu hata siku moja. Maana ile nguvu inakuja katika roho, inamlenga mtu ambaye katika roho yuko usafi, anatafakari, anasema na Mungu. Kwa hiyo nguvu moja kwa moja inatoka ndani ya mfalme katika ulimwengu wa roho, inamfuata yule ambaye yupo katika ulimwengu wa roho. Yule ambaye yupo katika mwili wala hawezi kusikia hata tone. Ataona mimi napita tu naenda. Ataona tu mfalme huyo anapita naenda. Hawezi akaisikia nguvu hata kidogo, maana yuko katika mwili. Ufahamu wake haujalenga, haujaingia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio hivyo mtumishi wa Baba.
Amina. Mfalme Zumaridi, tunaenda kwenye ngwe ya pili ya maombi ya ukombozi wa dunia. Katika maombi haya ya ngwe ya pili, Mungu amesema ndani yako watu wakusanye picha ili kusudi kipate kupandwa kitu cha kimungu kupitia picha zile. Sasa kabla hatujakwenda kujua zaidi nini ambacho kitaendelea kwenye picha, je, watu ambao wapo nje na kanisa, labda ambao wanatazama kutoka Marekani, kutoka Australia na kwingineko, ambao tayari wamekwisha kusadiki kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, na wao wanaweza wakanufaika vipi na hiki kitu?
Na wao kama jinsi Mungu alivyosema kama tu watu wakusanye picha. Maana nani zipo? Unaona? WhatsApp zipo. Anaweza katuma picha yake. Umeona? Anaweza katuma picha yake pia kwa njia ya WhatsApp ikaingia madhabahuni. Umeona? Sasa hatuwezi kujua Mungu ana makusudi gani na picha. Mpaka hapa tuingie kwenye maombi ndio Mungu atasema na sisi. Maana Mungu aliahidi kwamba alituahidi kwamba kuna vitu ambavyo nitafanya juu yenu kupitia picha zenu, kupitia sura zenu. Lakini sasa tujajua ni nini atakifanya. Umeona? Kwa kama mtu amesikia, umeona, amesikia jambo hilo, anaweza kutumia picha kwa njia ya WhatsApp akakutumia wewe picha ukaprint kwa kutuletea madhabahuni.
Amina.
Umeona? Au akatamka chochote ndani ya yeye mwenyewe, akatamka Mungu nitendee kupitia picha yangu. Nataka labda kuna kitu labda kimemkwaza siku nyingi, kinamsumbua siku nyingi kitoki. Umeona? Akamwambia Mungu kupitia picha, maana Mungu ndio yeye anaona.
Ndio.
Baba, kupitia picha hii naituma kwa mtumishi wako. Anapoingia katikati ya maombi, Baba, naomba niguse kitu fulani kupitia sura yangu, naituma katikati ya madhabahu ya maombi ya dunia nzima. Kwa akituma ile picha na yale maneno akatamka yeye mwenyewe, hata kama asipoyatuma maneno.
Ndio.
Maana Mungu ni roho, anaona kila roho ya mwanadamu hapa duniani. Kwa hiyo akatamka tu bila kutuma yale maneno, anaweza kashangaa kitu Mungu akamtendea kiwa kule kule. Ndipo taamini kama ni Mungu.
Amina. Mfalme Zumaridi, tunakosa picha ya kuitanguliza mbele katika fikra zetu, hasa mimi nikiangalia kwamba wiki moja maombi, utukufu ambao umeonekana ni wa namna ya kipekee, na kadri siku zimekuwa Yani zikienda, Mungu amekuwa yani akija kwa namna ya ajabu sana, tofauti na mwaka 2017. Nini ambacho labda pengine watu wajiandae hasa Jumapili ambayo Mungu amesisitiza kwamba kila mtu ambaye alikuwepo katika ibada ya jana na ambao hawakuwepo wanapaswa kufika?
Mimi nakusihi tu kabisa tufuatilie katikati ya maombi haya. Tufuatilie kabisa. Nadhani hata siku ya jana mtumishi wa Mungu alieleza dada yake aliyekuwa anapinga imani.
Ndio.
Umeona? Aliyekuwa anatukana imani ya Mungu, aliyekuwa haamini kama Zumaridi na Mungu ndani. Alipiga magoti akaungana sisi katika ulimwengu wa roho kwa habari ya maombi akiwa nyumbani kwake. Alimwambia Mungu wa Zumaridi anakuamini wewe ni Mungu. Naomba watokee ndugu zangu kupitia maombi ya dunia. Fanya kitu Baba kupitia maombi ya dunia. Mungu alimjibu ndani ya siku chache sana. Hata wiki haikuisha. Mungu alienda mpaka Moshi kwa umbo la Zumaridi, ndugu mtazamaji. Akaenda akasema naye kwa mambo makubwa sana mpaka sasa hivi ninavyoongea anaiogopa nyumba yake. Yule aliyekuwa anapinga, alikuwa anatukana, alikuwa anadharau, alikuwa anabeza, anaambia ndugu zake, mnasali kwa shetani. Yeye Mungu akaenda akamtokea kwa mambo makubwa sana. Mpaka akawa anamuuliza nifanye nini ulisi ufalme wako? Ndani kupitia mwili huu, lakini alikuwa anaongea na Mungu kupitia mwili huu, unaona? Akaambiwa acha dhambi, sali sana nifate ndani ya Zumaridi. Umeona? Kumbe yale alikuwa ni maombi ya ndugu yake, alipiga magoti akaungana na sisi huko. Kwaona wewe ndugu mtazamaji, unaweza ukaungana na sisi katikati ya maombi. Umeona? Siku ya Jumapili ule utukufu ambao Mungu Baba amewaandaa kwa habari ya wanadamu duniani wote, dunia nzima. Hata wewe pia utapokea kulingana na jinsi utakavyoambatana na sisi katikati ya maombi. Umeona? Mara siku ya Jumapili sio kama utakuwa na utukufu tu. Kuna vitu vya thamani zaidi ya Jumapili iliyopita ya maombi ambavyo Mungu atatupatia kwa habari ya kuwapatia wanadamu dunia yote kwa ujumla. Kwa yule mwanadamu anayefuatilia Zumaridi News kupitia maombi, na yeye pia siku ya Jumapili atapokea, hadi atakapoiona ile clip atapokea vitu vikubwa vya kimungu. Kwa hiyo nakusihi tu ndugu mtazamaji, hebu tuliza fahamu zako, jitakase, omba rehema, omba rehema, ungana na sisi hata kama ni nusu saa. Hebu ungana na sisi, piga magoti. Sisi maombi ya usiku tunaanza saa 4. Unaweza ukapiga magoti ndani ya saa 4 hata kama ukiishia nusu saa, robo saa, Mungu amekuona. Unaona? Maombi ya asubuhi tunaanza saa 3 asubuhi. Unaona? Maombi ya jioni tunaanza saa 9. Kwa hiyo unaweza ukaungana huo muda, unaweza ukaungana na Mfalme Zumaridi katika madhabahu yake. Ukapiga magoti ukiwa nyumbani, ukaungana na Zumaridi. Siku ya Jumapili vitu ambavyo Mungu atatupatia hata wewe vitakufikia katika ulimwengu, maana Mungu ni roho. Mungu atakuona kabisa wewe ulikuwa unafuatilia maombi, ulikuwa unaungana na Zumaridi maombi, utapatiwa kama jinsi yule aliyejibiwa aliungana na sisi, akajibiwa ndugu yake akatokewa kule, akapewa hakika wa Mungu wa Zumaridi.
Amina. Mfalme Zumaridi, kwa siku ya leo ni machache tu hayo ambayo nimependa dunia ipate kujua kutoka kwako. Nikushukuru sana. Uzidi kupambana ufalme wako dunia nzima ikapate kujua ukweli,
Nataka yani ukweli wa Mungu ujulikane dunia na utajulikana.
kwa sababu kama jinsi ambavyo umekuwa ukitufundisha kwamba watu wamechukua jina la Yesu kuwa ngao la mambo yao binafsi. Yaani Yesu amekuwa ni kama passport ya biashara ambayo mtu anaweza akaifanyia chochote kile ni mradi afanikishe lengo lake.
Sio hata jana mtumishi wa Mungu niliongea pale watumishi wanavyo mambo wanayofanya.
Amina.
Yaani mtu anakwenda kuombewa na ana imani kabisa.
Ndio.
Ana imani kwamba anakwenda kwa mtumishi kuombewa. Anafika na agizo mafuta. Unaona, lete mafuta, mafuta yanaletwa, mtumishi wa Mungu ofisini kwake anamwambia ataka mafuta nikuwekee.
Amina.
Roho Mtakatifu ameniambia mafuta niyapitishe kwa njia hii. Unaona? Na kweli mtu kweli unashiriki kwa sababu yule mtu anakuwa na shida na kitu fulani, labda ndoa yake haina amani, ana shida labda ya tumbo uzazi, labda ana shida biashara ngekewa na nini.
Ndio.
Alafu anaambiwa Roho Mtakatifu ameniambia nikupake mvuto kupitia kitu fulani hivi.
Ndio.
Kweli anakuta umeshiriki tendo la ndoa. Sasa ni Mungu gani huyo? Na haya mambo ndio yametapakaa duniani yanaendelea, ndugu mtazamaji. Na sasa hata ukitazama ukifuatilia hii utakuta hata imeshakufikia.
Wamba unaitazama Zumaridi News TV, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mtumishi wa Mungu ambaye ni pure, hana impurity ndani yake wala hana chembe chembe za ujanja ndani yake, ambaye amekuwa akibainisha kweli na jinsi ambavyo inataka kuwa. Tayari yupo katika maombi ya ukombozi wa dunia, na wiki hii tayari ngo ya pili inakwenda kuanza ya maombi ya ukombozi wa dunia. Lakini ukumbushe kwamba Mungu ndani yake ameagiza picha, ambaye tayari umekwisha kumwamini Mungu kupitia Mfalme Zumaridi, ambaye umekwisha kuona mkono wake. Unaweza ukanitumia picha yako kupitia namba yangu ya WhatsApp ambayo unaanza na alama kujumlisha kisha 255 768 29 21 16, ili kusudi kile ambacho Mungu atakipanda ndani yetu na wewe pia kipate kukufikia popote pale ulipo duniani.
Ubarikiwe sana Mungu chini ya jua. Mimi ni Yohana Gervas, nikutakie tu utazamaji mwema wa Zumaridi News TV na uzidi kufuatilia kila ambacho kitakuwa kijiri katika maombi ambacho kwa kibali cha Mfalme Zumaridi tutafanikiwa kukirusha. Ubarikiwe, bye bye.